Nimepata mrembo mmoja hapo ameniambia, "Bwana President, tunataka vijana zaidi wafanye kazi." Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnajua tatizo kubwa tuko nayo Kenya ni vijana wengi wamemaliza shule, wamemaliza university, wamemaliza college, lakini hawana kazi. Na ndio sababu lazima tuwe deliberate. I have said this before that we must be intentional, we must be deliberate on investments that will create jobs for young people. And we have five of them. Number one is housing. Number two is digital jobs. Number three is export of labor. Number four is special economic zones like this that will create more opportunities for young people in the Republic of Kenya. Therefore, I want to give you my commitment that as you work here in Hela, we are providing additional capability and infrastructure to make sure more facilities like this are available in Athi River, they are available in another five counties in the Republic of Kenya, so that we can create opportunities for more young people like yourselves to work and to get income so that they can contribute to the economy of Kenya and to the development of our country. So I am very proud this morning seeing your bright faces because you have an opportunity to work. It gives me confidence that even those today who do not have a job and are looking for an opportunity like yours, the government of Kenya is deliberate, intentional, creating opportunities for them to work the way you do. Si mnasema tuendelee na hiyo kibarua? Tupanue nafasi ya ajira. Pale kwa housing tupanue ajira. Kule kwa export of labor tupanue ajira. Kule kwa maneno ya export of labor tupanue ajira. Digital jobs tupanue ajira. Special economic zone kama hii tupanue ajira. Ama mnataka ajira ipatikane kwa njia gani? Si lazima tupanue ajira kila sehemu? Kila sehemu tupanue ajira, si namna hiyo? Na ndio mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo kazi mimi nitafanya na bidii sana. Kwa sababu mimi lazima nihakikishe ya kwamba vile naweka mpango ya kupanua special economic zone, na nimeweka pesa karibu bilioni 3 kuanzisha special economic zone zingine na kupanua hii ya Athi River. Vile vile tuko na vijana sasa wanafanya kazi 120,000 wanafanya kazi katika mpango yetu ya digital jobs. Tuko na vijana zaidi ambao tunawapatia nafasi ya kufanya kazi nje ya Kenya. Tuko na vijana 140,000 wanafanya kazi nikiongea na nyinyi katika program yetu ya housing. Niko na mpango vile vile ya kupanua nafasi ya ajira kwa vijana kama nyinyi katika program yetu ya Special Economic Zone na Export Promotion Center. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Kwani nyinyi mnafikiri tu ajira itapatikana tu hivi hivi? Si lazima mtu atumie akili? Eh, bwana. Sijui kama tunaelewana. Na sikizeni, mimi nimeamua hii Kenya tutaibadilisha. And I am determined to change this country because hakuna mtu anachaguliwa apigiwe makofi. Na mimi sijachaguliwa kwa sababu ati kuna nafasi ya mtu kuwa rais. Hapana, mimi nimechaguliwa kubadilisha Kenya. And that I will do. Nyinyi mnanielewa? Si ndio? Wale wananipigia makelele saa hii ndio watakuwa wananipigia makofi baadaye. Wale wale tu. Nyinyi mnanielewa? So, tulizeni boli, mambo bado. Sijui kama tunaelewana bana. Tuko pamoja? So, nyinyi mfanye bidii mkijua leo nimetangaza ya kwamba ili kusaidiana na waegezaji wale watakaofanya kazi usiku, sasa tumesema ile bili ya stima itakuwa ni 50% ya malipo ya kawaida.
Ndio tupate shift ingine ya usiku, si ndio? Si tuongeze shift ingine ya usiku, watu wengine wapatikane wa kufanya kazi, si ndio? Wangapi wanasema tuongeze shift? Very good. So tuongeze shift, tuhakikisha kwamba watu wengine wanapata ajira, ndio tuweze kuendesha taifa letu la Kenya. So mimi nawapenda sana, mimi nawatakia heri. Mimi najua ya kwamba nitarudi hapa tena, na mimi nimetangaza leo ya kwamba mbali, oh, maji. Maji. Wacha niwaambie mambo ya maji, si ndio? Najua kidogo kuna upungufu ya maji hapa, na niliwaeleza ya kwamba hiyo ni tatizo mimi nitatatua. Tumekamilisha sasa ile project ya Northern Collector Tunnel. Tulikuwa na matatizo kidogo, hatukuwa na wayleave ya kupitisha pipe ya maji, lakini sasa tumelipia, tumemalizia. Mimi nitarudi hapa kabla ya tarehe 15 June na mtakuwa na maji ambayo itakuwa imetosha. Sio special economic zone peke yake ya Athi River, lakini vile vile hata town yetu ya Mlolongo, town yetu ya Athi River na town yetu ya hapa na Syokimau na Kitengela na town yetu ya Kitengela. Si namna hiyo? Na niliwaahidi watu wa Kitengela, maji inapokuja hapa EPZ lazima iende Kitengela vile vile. Tumekubaliana? Taendelea pamoja namna hiyo? Mko chonjo? Eh? Sasa